Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha kuweza kukutana katika markazi yetu hii Al-Imam Al-Muzani katika mji wetu wa Mwanza, katika eneo hili la Ibanda, katika Masjidi Salafi. Na kama alivyosema shekhe wetu Abu Azhar, Allah muhifadhi, katika miongoni mwa mambo ambayo takikana kwa talibul ilm ni kudhibiti maalumati yale ambayo unayoyasoma au unayoyapokea, na pasina kupoteza muda, jambo ambalo nimekusudia tukumbushane wakati huu wa magharib, pamoja na kuwa jambo lenyewe pia ni jambo linahitajia muda mrefu, lakini kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametukadiria tutakumbushana kwacho, na pia atatoa ahadi kitakachobakia takapokuwa nimerudi safari nyingine tutakuja kumalizia inshallah. Katika muhadhara wetu wa leo tutaelezea limadha manhaju salafi, kwa nini njia ya wema salaf, kwa sababu watu wengi sana pindipo inapotajwa manhaj ya salaf, wengine upatwa la kigegezi, wengine wakaona kwamba pengine ule usalafi ni kutakasa nafsi. Sasa kwa nini twaelezea, twakumbusha watu, twaita watu, twalingania watu katika njia ya as-salafu salih? Neno manhaju, almanhaju huwa sabilu wat-tariqu alwadihu. Manhaj ni barabara na ni njia ambayo iliyokuwa ya wazi. Ama salaf, neno salaf wanaokusudiwa hapa katika istilaha Ni as-sahaba, na kusema kwamba ana salafiyun, mimi ni salafi, inakuwa ni nisbatu ila salafi, ni kujinasibisha kwa wema. Bali wa kullu man taqaddamaka min abaika wa qarabatika, bali na kila yule ambaye aliyekutangulia katika baba zako, kadhalika na wale watu wa karibu yako, hum salafuka, hao ni salafu kwako, maana waliokutangulia. Bali pia na ushahidi wa haya zimekuja, tutasema ayati, aya nyingi. Miongoni mwa aya ni katika surati Nisa aya ya 115 ambayo inatuonyesha wajibu wa kufuata njia hiyo, yani manhaj ya salafi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqir rasula, na yoyote yule ambaye mwenye kumuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa yeye na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia kinyume cha njia ya waumini. Waumini wa kwanza hapa ni masahaba, ukaacha njia yao ukafuata njia yako. Allah akasema nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira, tutamwelekeza alikoelekea na tutamsukuma katika moto jahannam, na hayo ni mafikio mabaya kabisa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara aya 137 asema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, lau kama wangeamini au wakiamini mfano mlivyoamini nyinyi masahaba, Mayahudi kadhalika na Manasara, wakiamini imani mlioamini nyinyi masahaba, basi bila shaka watakuwa ni wenye kuongoka. Akasema Sheikh Abdurrahman Saad kuhusiana na aya hii na mfano wa aya hizi, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio kwamba aya inasemaje, biumumi lafdhi, kuenea lile tamko, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, lau kama wangeamini au wakiamini mfano mlivyoamini nyinyi. Kwa hiyo alibratu biumumi lafdhi, wao wakiamini mfano masahaba, kadhalika na sisi tukiamini imani ambayo walioamini masahaba, tutakuwa ni wenye kuongoka. Kinyume chake tukiacha manhaj, njia hii ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni lazima tupotee. Ndio maana utaona wale ambao waliopita kinyume na njia ambayo aliyopita mtume na masahaba zake umepotea, bado unapoteza umma. Bali mtume sallallahu alaihi wasallam akatufungamanisha sisi na wao, na dalili katika hili pia ni nyingi. Miongoni mwazo ni hadith minha hadithu Abi Najih al-Irbadi ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu, asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituwaadhi sisi mtume wa Allah Sala na salam juu yake, mauidha ambayo wajilat minha alqulubu, nyoyo zilitikisika zikapatwa na hofu, wadharafat minha aluyunu, na macho yakabubujikwa na machozi kwa sababu ya mauidha ambayo aliyatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala au faqulna ya Rasulullah, asema tukasema sisi, ewe Mtume wa Allah, kaannaha mauidhatun muwaddi'i, kana kwamba haya ni mauidha ya kuagana. Faausina, basi tuusie sisi. Masahaba alihofu, kuna haya ambayo na maneno mazito, nyoyo zinatetemeka, macho yanabubujikwa na machozi, wakaona pengine haya ni maneno ya kuagana haya. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, usikum bitaqwallahi wasami'i wat-ta'a, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, na hata kama ikiwa mtaongozwa mtatawaliwa kwenu nyinyi na mtumwa, pengine mtu mweusi Mwethiopia, fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sama akasema hakika yake mambo yalivyo, yule ambaye atakayeishi miongoni mwenu akapewa umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi sana. Tofauti hizi ni baina Waislamu kwa Waislamu, na tofauti hizi sio at-tanawwu bali at-tadad, sio tofauti za kufunga mikono na kurudisha pale ilipokuwa, la, au tofauti za kutikisa kidole na kutokutikisa kidole, kwa sababu ni masala yako katika ahlus sunna wal jamaa, bali as-salafiyun, bali ikhtilaf za zile ambazo zinawatoa watu katika misingi ya sawa, masala ya aqida. Watu watakuwa wanajinasibisha na Uislamu, lakini wako katika mambo ya shirikiyat, mambo ya kufru. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakutuacha hivyo tu, akasema fa alaikum bisunnati, lazimianeni na suna zangu, ili nyinyi mbakie katika usalama, mbakie katika njia iliyokuwa sahihi. Fa alaikum bisunnati ni inaitwa ismu fi'l amri, ilzamu, lazimianeni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, kadhalika na sunna za makhalifa ambao waongofu, almahdiyin, walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi akasema adhu alaiha bin nawajidh, zishikeni hizo sunna kwa meno gego. Sunna inatakikana ishikwe kwa meno gego. Yani si sawa ukaona mtu wa sunna, mtu akajinasibisha na sunna na manhaj ya asalafu saleh, alafu akawa na muzaaza, ikawa hana athabat. La, si sawa. Kishikamana na sunna, hakikisha kwamba unasimama katika sunna. Yani usisimame katika sunna au katika manhaj alafu huna athabat. Na wengi katika zama hizi utaona wako hivyo. Yani watu wanaikubali da'watu salafia, lakini kuthibiti, tukisema kuthibiti sunna, Mtume aliposema fa alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu, si jambo la kawaida. Kwa maana ni jambo ambalo ukishikamana na sunna yaweza kufikia hatua ukaacha mke, ukishikamana na sunna yaweza ikafikia hatua ukakosana na ndugu kwa sababu ya sunna, kwa maana ya sunna, na sio sunna ukashika kwa meno ya mbele. Kwa maana ukashika sunna, yani ukitishwa kidogo waacha. Kama ni mke akikusumbua kidogo waonekana umepunguza ndevu. Watu wako hivyo. Yani unamuona mtu wa sunna ndio salafi, lakini mara siku nyingine kajichanganya, mara akavaa mabuga, mara akavaa vipensi, mara akatembea tumbo wazi, haeleweki nini. Lazima ujichanganye changanye. Hakuna usalafi wa sampuli hiyo. Hizi ni shubuhati, jiepushe na haya mambo, kwa sababu kuna watu wanakutazama wewe, Wanakutazama kwa sura ya dawa, na watu watasema kwamba hao ndio masalafi hao, huo ndio usalafi. Sio sawa. Kwa hiyo ukishikamana na sunna, hakikisha unashikamana na menogego, kama Mtume alivyosema, adhu alaiha bin nawajib, shikamaneni, zishikeni sunna kwa menogego. Bali Mtume akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ole wenu na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin dalalatun, kwani hakika kila bid'a ni upotevu. Hakuna bid'a ambayo inayopelekea katika pepo. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwaya Ibn Majah kadhalika, na katika riwaya Ibn Majah Mtume sallallahu alayhi wasallam laqad taraktukum ala albaydai lailuha kanahariha, nimekuacheni nyinyi katika sehemu nyeupe, usiku wake ule mchana wake ni kama usiku wake, au usiku wake ni kama mchana wake, kwa maana usiku lakini kweupe. Mtume katuacha, la yazighu anha ba'di illa haliku, hakuna yule ambaye mwenye kupondoka baada yangu isipokuwa ni mwenye kuangamia. Bali Mtume akasema, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye atakaishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi sana. Sasa hizi tofauti lazima Muislamu ajue kwamba wapi anarudi, ni kurudi katika kamba moja. Ndipo Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote kwa pamoja na wala msifarikiane. Lazima kila Muislamu aje katika kamba hii. Hakuna njia ya kwamba pengine mwingine akitoka katika kamba hii akawa yuko pembeni atarushiwa kipande. La, ni lazima aje hapa. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah akusema wa'tasimu jami'an, kwa sababu kuna watu wasema Waislamu tafarikiana, lini tulishikana? Allah akusema wa'tasimu jami'an, bali akaelekeza pa kushikamana ni wapi. Wa'tasimu wapi? Bihablillahi, katika kamba ya Allah, jami'an, nyote kwa pamoja hapa. Wala tafarraqu, wapatikana mtafaruku kwa sababu ya kuacha kamba. Ukiacha kamba hii unaingia kwenye uhizbia. Ukiacha kamba hii unaingia kwenye usufi. Ukiacha kamba hii unaingia kwenye kufuru ya kishia. Maana mashia si Waislamu, makafiri, pamoja kwa heshima mada yao. Lakini hatuwezi kusema kwamba ukiacha kamba hii unakuwa sufi, ukiacha kamba hii hizbia, unakuwa shia. Unakuwa kwenye ukafiri wa kishia. Bali Mtume wa sallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam anasema bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu ulipoanza ulianza kuwa ni mgeni, kisha utatoweka, utarudi tena, utaonekana ni mgeni. Kuna ugeni wa kwanza inda al-kufari, kwa makafiri, kwamba Uislamu ulipotangazwa ukauona ni dini mpya, dini ngeni. Lakini pia kuna ugeni wa mara ya pili kwa Waislamu wenyewe, kwamba leo unapoelezewa Uislamu sahihi ambao waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona Waislamu wengi wanashangaa, na wengine wanakuambia haya mambo sasa hatujawahi kuyasikia. Si hoja, ndio umeyasikia sasa. Yaani sawa sawa ukawa umefanya jambo afa akasema yani wewe ndio mtu wa kwanza, hatujawahi kuona. Kwani cha ajabu ni nini? Hakuna namba 10 pasipopatikana namba ya kwanza, lazima ipatikane namba moja. Kwa hiyo wewe uliposikia hili sasa ndio ujue kwamba hii ndio haki imekujia. Na ndio maana Mtume akasema bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza kuwa ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama badaa, na utarudi, utatoweka, utarudi tena, utaonekana kuwa ni mgeni kwa Uislamu. Lakini Mtume akasema fatuba lilghuraba, kheri, pongezi kwa wale ambao wataonekana kuwa wageni katika Uislamu. Hadithi inapokea Imam Muslim.
Kwa nini tuelezea manhaju salafi? Limadha manhaju salafi? Kwa nini njia hii? Tukielezea njia hii kuna mambo mengi ambayo yanayopatikana. Kwa sababu zama tulizokuwa nazo kuna watu pia ambao wanajiita ni masalafi. Mfano kina Barahiani, tukiwataja wengine nyinyi mtakuwa mmewasikia pamoja kwamba wengine mjawaona, Salim Abdurrahim Barahiani na wenzie wanasema sisi ni masalafi, alafu wale ni salafia jadida. Ndile msemaji mmoja anasema inna safaha sheikh la hilma ba'dahu walakinna alfata ba'da safahati yahlumi. Asema inna safaha sheikh la hilma ba'dahu, upumbavu wa mtu mzima hakuna busara baada ya pale. Walakinna alfata ba'da safahati yahlumi, lakini kijana baada ya kuwa mtu mzima atapata busara. Kijana anaweza akawa ni mpumbavu kwa sababu ya ujana, akipata utu uzima busara itakuja. Lakini ukiona mtu mzima afu mpumbavu, usitarajie itakuja busara hapo. Hakuna busara baada ya pale. Ndio huyu mzee. Mzee hana busara wala hajitambui, kwa sababu dawa hii ni dawa ya haki, na yeye anajua kwamba ni dawa ya haki, lakini kwa sababu ya maslahi binafsi ndio ambayo yakawafanya wengi wakaikataa dawa hii. Wallahi watu wengi wanaijua hii dawa, sidhania kwamba waijui. Ninakumbuka miaka ile ndo dawa sasa tunaifahamu sasa, baada ya kuwa uanswari sugu tumeuona kwamba kumbe huu sio njia, hii sio sahihi. Mimi nilikutana na shekhe mmoja akaniambia neno, akasema hii dawa mnaolingania sasa hivi alhamdulillah naye amebadilika, amekuwa salafi, Allah amthibitishe katika haki. Akawa anasema hii dawa hii mnaolingania ndio dawa ya haki. Akasema thibitini hapo hapo. Mimi sikuacha kumuuliza, nikamuuliza swali, kwani wewe kwa nini usilinganie dawa hii? Akasema ni kweli, lakini hii dawa inatakikana kuamua. Si mimi nielewa. Asema hii dawa inatakikana kuamua, ujitolee, ukubali kulala njaa, ukubali misukosuko. Nikamwambia kwani wewe hukubali? Akasema ah. Akasema ni mtihani. Wallahi wa billahi taala, na Allah ni shahidi katika haya. Sasa watu si kwa maana hawajui, wengine wanajua kwamba dawa hii ni dawa ya haki, lakini kwa sababu ni dawa ambayo hii dawa haitazami njaa yako au shibe yako. Ni mamoja umeshiba au una njaa, ni mamoja kuna jua au kuna mvua, takikana dawa hii itangazwe. Sasa katika dawa nyingine hizo, dawa ya kihizbia hiyo ya kiansari sugu na nyinginezo, tablighi, jamaa tablighi na wengineo, hakuna dawa pale. Watu wanaangalia maslahi yao, wanatumia akili zao, khalas. Sasa anasema Sheikh Al-Allamatu Rabi' ibn Hadi Al-Madkhal hafidhahu Allah Ta'ala kuhusiana na wale ambao wanaojiita ni masalafi. Siku moja niliwahi kusikia kipande cha audio Kishki anasema hata mimi pia ni salafi, wananitoa. Uliingizwa wewe, ulikuwa lini kwenye usalafi? Kwa sababu hakuna mtu anayeingizwa humu wala kutolewa, ni wewe mwenyewe tu pale unaposimama. Yaani vile unavyosimama wewe, ni wewe mwenyewe ndiye utajipambanua wewe ni salafi au hizbi. Yule Kishki ni ikhwani, ni kama vile Uthman Maalim yule wa Zanzibar. Kuna takataka nyingi, alafu watu ndio wamejaza kwenye simu zao. Asema mimi amenitoa, mimi ni salafi. Huo salafi utangaza lini? Dawa tu salafia toka lini ulitangaza wewe Kishki? Sasa Sheikh Rabi anasema kathiru minan nas yusammuna anfusahum salafiyun, wengi katika watu Wanaita nafsi zao, wamejiita kwamba wao ni masalafi, wa hum khusumu salafia, na wao ni wagomvi wa masalafi wengi. Ndio kama mfano Barahiani ajiita salafi, lakini ukipatiliza utajaona kwamba yeye ni mgomvi na ugomvi mkubwa na masalafi. Sheikh Rabi akasema falibratu laysat fil alfaz, mazingatio si katika matamshi, yale matamko kwamba mtu akajiita mimi ni salafi. Alibratu bil haqa'iq wal maani, mazingatio ni ule uhakika na maana. Je, kweli wewe ni salafi? Dawa yako unayolingania ni dawa tusalafia? Mashekhe ambao unaopita kwao ni mashekhe wa kisalafi? Kimtazama Barahiani, mashekhe anawatumia kina Safar al-Hawali, kina Suleiman al-Auda, kina Aidh al-Qarni na wengineo, kina Qaradawi, kina Saidi Kutubi, hasa ni masalafi hao. Hawa ni mashekhe ambao wanawatwani ulama wakubwa, wanawatukana wazi wazi na kuwaita kwamba ni mashekhe wa hedhi, wanaita hivyo kwa sababu wao fikra zao ni masala ya jihadi ya kujilipua, na dawa hii inapingana na masala hayo. Sasa Barahiani ndio mashekhe zake wale, na mfano wa Barahiani, namtaja Barahiani kwa sababu ndio kigogo wa mahizbi, Ansari sugu huyo, wao jiita Ansari Sunna. Sheikh Muqbil akasema hawa ni ansaru bid'a, sio ansaru sunna, hawa ni ansaru bid'a. Maneno haya Sheikh Rabi anapatikana katika Al-Majmu' mjilidi wa 14 ukurasa wa 167. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema taraktu fikum amraini, nimekuachieni mambo mawili, lan tadhillu abadan, hamtopotea kamwe, ma in tamassaktum bihima, muda wa kuwa mtashikamana na vitu hivyo viwili, kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Ikiwa Waislamu watashikamana na Qur'ani na sunna, na wanachuoni wakafanya ziada idhafa ya kwamba kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sala salama ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wema waliotangulia. Ukisoma aya tunakuuliza ni nani kakutangulia katika ufahamu huo. Ukisoma hadithi kwa tafsiri tunakuuliza nani kakutangulia katika hadithi hiyo. Walihadha qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye alifariki mwaka 728 Hijiria, asema min usuli ahli sunnah wal jamaa, asema miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa salamat qulubihim, ni kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, kadhalika na ndimi zao, lisahabati rasulillah, kwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Alwajibu alaina alimsaku amma shajara bainahum, asema iliyokuwa la wajibu juu yetu ni kujizuia kutokana na yale ambayo yaliyotokea baina ya masahaba wa bwana mtume sallam. Haifai kuwatukana masahaba wa bwana mtume sallam, liqauli rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya mtume aliposema idha dhukira ashabi faamsiku, pindi wakitajwa masahaba zangu jizuieni. Lakini mashia wao wanawatukana masahaba bwana mtume sallam, miongoni mwa ambao hawatoki katika vinywa vyao Abu Bakar, kadhalika Umar, kadhalika mama Aisha, kadhalika Hafsa na wengineo, na wakidai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakwenda kutoharishwa katika moto wa Jahannam sehemu zake za siri. Kwa nini? Kwa sababu sehemu zake za siri za Mtume salama zilikutana na mama Aisha kadhalika na Hafsa, watoto wa masanamu mawili.
Wanawaita hivyo kwa maana wao wanaitakidi Abu Bakar kadhalika na Umar ni masanamu. Kwa hiyo mtume atatoharishwa na moto wa Jahannam. Haya ni maneno ya kufuru. Siku moja miaka ya nyuma mimi niko Tanga, wallahi nilisikia maneno wanasoma kwenye msikiti wao ule barabara 21 pale. Asoma aya tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Wao wanasemaje? Wanasema tabbat yada Abi Bakar wa tabba. Wazi kabisa. Bali wanasoma qul huwa Allahu ahad, wao wanasema qul huwa aliyu ahadun. Alafu ukiwauliza wanakuambia tupeni mashafu ambayo tumeandika, imeandikwa hivi, iko wapi? Kuna kitu kinaitwa taqiya kwa Mashia. Wanasema la dina liman la taqiya la, hana dini asiyekuwa na taqiya. Huo ni imani ya Kishia. Taqiya, Shia akija hapa ukimuuliza kwamba hivi wewe wamtukana Abubakari au wasemaje kuhusiana na Abubakari, atakwambia yule tunamwamini sisi, tunamheshimu. Kumheshimu ndio hoja. Wewe unaitakidi vipi kwamba ni sahaba si sahaba, ni khalifa si khalifa? Hawezi kusema. Na akisema takia, kwa sababu takia katika mashia ni dini. Kama anavyosema la dina liman la taqiya lahu, hana dini yule ambaye hana taqiya. Anaficha ukafiri, anadhihirisha Uislamu mbele ya Uislamu, na akiwa kwa makafiri wenzake anaficha Uislamu, anadhihirisha ukafiri. Anasema Sufyanu ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, man nataqa fi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallama bikalimatin fahuwa sahibu hawa. Anasema Sufyanu ibn Uyayna ya kwamba man nataqa fi ashabi rasulillah, yoyote mwenye kutamka dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume wa salama, bikalimati, neno moja tu, fahuwa sahibu hawa, huyu ni jitu la matamanio. Atakayeongea neno moja kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume salama, neno baya, basi hilo ni jitu la matamanio. Intaha. Li'annahu la yatakallamu fihim illa ashabu hawa au illa sahibu hawa. Tambua kwamba li'annahu la yatakallamu fihim, hakuna anayeongea vibaya masahaba illa sahibu hawa, isipokuwa ni mtu wa matamanio. Wa ta'arrudhi li ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kujiingiza ingiza kwa masahaba wa Mtume salama. Kuna watu kazi zao ni kujiingiza kwa masahaba wa Mtume salama na kuwasema vibaya. Alwajibu lisahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wajibu lililokuwa la wajibu kwa masahaba bwana Mtume salama, almahabbatu, kuwapenda tena mapenzi ya moyoni, walijlalu, kadhalika na kuwaheshimu, walikram, kadhalika na kuwakirimu, wa ma'rifatu qadrihim, na kutambua zile nafasi zao masahaba bwana Mtume salama, waliqtida'u bihim, kadhalika na kuwaiga wao, li'annahum khairul quruni, kwa sababu wao ni bora ya karne, wali'annahum ra'au an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu wao pia walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amanu bihi, na wakamwamini, sahibuhu, bali wakasuhubiana naye, wanasaruhu, na wakamnusuru, jaahum ma'ahu, wamekuja pamoja naye Mtume wa salama alayhi salatu wasalam, bali watahamalu ilma anhu, na wakachukua elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahum afdalu hadhihi al-umma, wao ni wabora wa umma huu, bal afdalu hadhi au bal afdal bal hum afdalu al-khalqi ba'da nabiyina, bali wao ni wabora wa viumbe baada ya mtume wetu Muhammadin, baada ya viumbe, baada ya mtume wao ni wabora wa viumbe baada ya mitume wa Allah au baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna Allah, kwani hakika Allah ikhtassahum, amewafanya kuwa khasa, Bisuhbati nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kusuhubiana na mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin, ambaye wa mwisho wa manabii. Mtume salama ndiye wa mwisho wa manabii, wa afdalul mursalin, bali na ni mbora wa mitume. Falam yat'anu fihim illa man fi qalbihi ghillun wa hiqdun, hakuna yeyote ambaye atasimama kuwatia dosari akawatwani wao isipokuwa yule ambaye ana kifundo katika moyo wake, kadhalika wa hiqdun ala alislami, na chuki dhidi ya Uislamu au juu ya Uislamu, ya kwamba ukiona mtu yeyote anautukana masahaba, basi tambua ya kwamba huyu ana chuki na Uislamu. Fahuwa la yat'anu fihim liashkhasihim, bali yeye hawatwani wao, hawatusi wao kwa shakhsia zao, inama yat'anu fihim liajli ma qamu bihi, bali yeye anawatwani wao kwa sababu, kwa ajili ya yale ambayo, kwa sababu ya yale ambayo waliokuwa wameyasimamia, min nusrati hadha din, kwa kunusuru hii dini. Kwa sababu ukisoma Ushia historia yake, asili yake ni Abdullah ibn Saba ni Myahudi. Kwa hiyo Ushia ni Uyahudi. Kwa hivyo Mashia kuwatwani masahaba ni jambo la kawaida, wala si jambo geni. Watablighihi linnas, kadhalika wanaotwani kwa sababu masahaba walisimama kuufikisha Uislamu kwa watu biamanatin, kwa amana. Falladhi yat'anu fihim, yule ambaye anayewatia dosari masahaba wa Bwana Mtume salama, tambua ya kwamba falladhi yat'anu fihim inma yat'anu min ajli hadha, huyo anawatwani anawatia dosari kwa ajili ya jambo hili, li'annahu haqidun ala alislam, ana chuki dhidi ya Uislamu. Wala shakka anna ta'na fi sahabati rasulillah, hakuna shaka kuwatwani masahaba bwana Mtume salama, ta'nu fi rasuli, ni kumtwani mtume. Ukiwatia dosari masahaba umemtia dosari mtume. Anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, idha ra'aita ar-rajula yat'anu ala al-athari, ukimuona mtu yoyote anatia dosari athari ambazo zilizopokelewa zilizokuja kutoka kwa masahaba, wala yaqbaluha, na wala hazikubali, au yankiru shay'an min akhbari rasulillah, au anapinga chochote katika habari za mtume za salama, fatahimuhu ala alislami, basi mtuhumu juu ya Uislamu wake, wala usione mashaka, mtuhumu juu ya Uislamu wake. Ni kama vile alivyosema Sheikh Muqbil kuhusiana na Qaradawi, akasema mimi atakayemkufurisha Qaradawi wala siwezi kumlaumu kwa mambo ambayo yaliyokuwa amefikia kwayo. Lakini kuna watu ambao wanajinasibisha na usalafi ambao hawa mahizbi wakaona kwamba kina Qaradawi mashekhe, Qaradawi mwanachuoni. Qaradawi siku moja anaelezea ile hadithi ya Mtume salama. Mtume salama anasema kwamba pindipo nzi atakapoingia katika kinywaji cha mmoja wenu basi na amzamishe. Qaradawi anasema hivi, sisi tuchukue maneno ya Mtume au tuchukue maneno ya madaktari? Madaktari wanatuambia kwamba nzi anasababisha maradhi, lakini Mtume kabainisha yeye haelewi kwa ujinga aliyokuwa yuko nao akiwa hai. Mtume anasema bawa moja lina maradhi na lingine lina tiba, kwa hiyo ukimzamisha itapatikana tiba. Yeye anasema hatuwezi tukachukua maneno ya Mtume tukaacha maneno ya madaktari. Anasema hivyo, bali na maneno mengi kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikwambii kwa Mtume bali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaongea maneno ya kufuru, maneno mabaya kabisa. Allahu almusta'an. Anasema al-Imam Ibn al-Waziri rahimahullah, walwajibu al-iqtida'u bis-salafi, Lililokuwa la wajibu ni kuwaiga, kuwafuata as-salafu salih fi fahmi nusus alkitabi wa sunna, katika kuzifahamu dalili za Qur'ani na Sunna. Wayasauna ma wasi'ahum, na inatutosha sisi yale ambayo yaliwatosha wao as-salafu salih. Ma'shara almuslimin, ayu rajulin kainun man kana, mtu yoyote awe atakavyokuwa, idha kana jahilun bisunna, akiwa ni mjinga katika sunna, fahuwa jahilun bilqur'ani wa bilfahmi almuradi, bali atakuwa ni mjinga wa Qur'ani na atakuwa ni mjinga wa kutambua muradi wa Qur'ani, kwamba lazima mtu aitambue sunna, atambue Qur'ani, atambue pia ufahamu wa wema waliotangulia. Limadha manhaju salafi? Kwa nini njia hii ya wema waliotangulia? Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea tuelezee njia hii, manhaju ya ahlus sunna wal jamaa, miongoni mwa sababu fi taamuli ma'a sultan, katika kuamiliana na watawala. Manhaji yetu, njia hii, miongoni mwa mambo ambayo inatuelekeza ni sisi namna ya kuamiliana na watawala, dola, kwamba wewe utaamiliana nayo vipi. Na haya tukieleza ni msingi wa dini, si uoga. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ukieleza masala haya wanachukulia kwamba hawa waoga, hao ni baraka, hawa wanatumiwa na serikali. La, twaeleza kwa sababu ndio msingi wa dini yetu. Na kama ingelikuwa kinyume na haya ambayo tunayoeleza, basi tungeeleza yale ambayo yalivyo, ya kwamba msingi wetu ni 1, 2, 3. Haya nayatanguliza, alafu ndiyo tuanze kuelezea kusoma dalili za masala haya. Qala Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen asema fa Allah Allah fi fahmi manhaji salafi salih, mcheni Allah, mcheni Allah, fa Allah Allah, itaqullah, mcheni Allah, mcheni Allah fi fahmi manhaji salafi salih, katika kufahamu njia ya wema waliotangulia. Ili usimame katika dawa hii, njia hii, lazima kuna mambo yatambue, sio tu kujiita kwamba mimi ni salafi, lakini tukiangalia mambo yako mengi yamefungamana na uanswari sugu, au uko nayo na mambo ya usufi huko. Akasema Sheikh, fi fahmi manhaji salafi salih fi taamuli ma'a sultani, katika kuamiliana na watawala, wa an la yutakhadha min aqta'i sultani sabilu itharati nnasi, sabilu liitharati nnasi. Asema ya kwamba wa an la yutakhadha, na wala yasifanywe, yasichukuliwe, min akhta'i sultani, makosa ya watawala, makosa ya viongozi. Viongozi ni binadamu, viongozi wanapatia na wanakosea. Haimaanishi kwamba kiongozi akikosea sasa ndio watu waone sasa, kwa sababu yeye ndio anatuongoza lazima aambiwe, kwani yeye nani? Watu wako hivyo. Watu wengi wana tabia hizo. Haya, wacha tuende kwanza. Asema wa an la yutakhadha min akhta'i sultani, yasichukuliwe au yasifanywe yale makosa ya watawala, sabilu itharati nnas, ndio njia ya kuwachochea watu. Ikawa wao watafuta njia sasa wawachochea watu juu ya watawala, kwamba unaona rais kafanya kadha, kuna 1 2 3, unawachochea watu ima katika misikiti au kwenye makanisa au kwenye viwanja au popote pale, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanafungamana na amani. Na dawa yetu inatuelekeza kwamba lazima watu tuwalinganie suala la amani. Dawa yetu inatukataza watu kufanya vurugu. Hatukubaliani sisi masala haya.
Miongoni mwa mavurugu ni watu kuandamana, watu migomo na mengineyo ambayo watu wanakuwa wanahamasishana. Dawa hii haikubaliani na mambo haya. Tuko mbali kabisa na haya mambo. Kama haya ambayo mwayasikia, haya mambo kuna baadhi ya mambo mengine ukikaa unaona kama vile hayana haja ya kuyatahadharisha, lakini lazima watu waambiwe, kwa sababu kuna baadhi ya mambo jambo linaweza kidogo tu linakwenda na kwenda, watu wanaleta vurugu kama mchezo tu, kama mnayosikia huko bandari sikufanyaje fanya, lakini watu wanakuwa na mambo yao. Cha ajabu wanashangaza hawa jamii tuliokuwa nayo Kitanzania. Kama ni mambo ya kisiasa, mbona wanaingia na maaskofu? Kama ni mambo ya siasa, lakini watazame kwamba wanamsema nani? Ni mtawala, ni rais yule, si sawa? Na kuna mifano mingi ambayo tuko nayo, lakini ukitazama kwa undani zaidi sasa utajaona kwamba kuna watu wanaingiza yale maneno si kwa lengo la rais, si kwa lengo la siasa, wanasema kwa lengo la udini. Sasa haya pakisema Waislamu wakisema ndio onekana waleta udini, lakini wale wakisema wengine yaonekana ni kawaida, kwa sababu si mambo yako wazi kutokana na maneno watu wanayosema, angalia ushungi wake, angalia kaza. Ushungi na bandari vinaendaje? Tofauti kabisa. Yule ni rais, kavaa alivyovaa, ameona avae vile. Wewe kitu gani kinakukera? Kwa hiyo watu wako tayari wanawake watembee uchi, wavae vichupi, ndio jamii ione kwamba ni sawa. Lakini hao hao wakitokea wanawake wakavaa uchi, utaona watu pia watasema. Lakini siku zote Watanzania ndivyo tulivyo, tuna akili mbovu sana. Si alikuwepo huyo anamuita mwenda zake, ndio anamuita hivyo. Walikaa kimya kabisa. Alivyoondoka watu wakasema, sasa wana unajua, alikuwa anafanya mazuri. Mbona nyinyi Watanzania sio kweli? Hata huyo aliyopo akiondoka watasema, alifanya mambo mazuri sana. Akae baba yako pia utasema. Sasa nani akae hapo? Ndio ile Ibn Qayyim anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaleta viongozi, anawaweka viongozi kulingana na sisi tulivyo. Hawa viongozi hawatoki sehemu nyingine zaidi ya nchi yetu. Hawatoki baharini, hatuongozwi na samaki sisi. Tunaongozwa na binadamu. Tabia yake ndio yetu. Hakuna atakayekaa pale yuko sawa, hata kikaa babako. Tuchunge amani iliyopo. Tukielezea suala amani, watu wengi wanachukulia suala mzaha. Si jambo jepesi. Amani iliyopo ni jambo la msingi sana, ichungwe, kwa sababu ni kitu cha thamani. Leo kuna baadhi ya nchi watu wanakuja kukimbilia Tanzania kwa sababu katika nchi zao hakuna amani. Leo nafikia hatua wanasiasa wanasema Tanzania hakuna amani, twalazwa tu. Wapumbavu sana wanasiasa, wala hawana adabu. Hapa sio tuangalie siasa, tunachochunga ni hii amani, kwa sababu unaweza ukachochea watu ikatokea vurugu. Hapa tumekaa leo hakuna hata mgambo anayetulinda sisi kwa sababu ya amani iliyopo. Sasa hizi amani kama hizi lazima sisi tuzichunge, na lazima tuelekeze watu, watu wapite wapi. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wala yutakhadha min akhta'i sultani, na wala yasukuliwe yale makosa ya watawala, wa ulati al-umur, kadhalika na watawala wa mambo, yani wasimamizi. Akasema fahadha ainul mafsada, imeruka maneno. Asema wa alla yutakhadha, yasichukuliwe min akhta'i sultan sabilu itharati nasi wa ila tanfiri alqulubi, kadhalika na kuzikimbiza nyoyo za watu, an ulati al-umuri, juu ya watawala, kwa wafanya watu wakawa wanachukia, wakachukia watawala. Akasema fahadha ainul mafsada, huu ndio ufisadi wenyewe. Wa ahadul ususi, na ni moja katika misingi, allati, kwa misingi hiyo, tahsul biha alfitnatu, upatikana fitna baina nas, baina watu. Kwa si mambo ya kawaida. Kwa dawa hii inatuelekeza Kwamba tuwaambie watu kwamba njia ya kushika ni hii, na hatuwezi tukanyamazia. Na pengine unaweza ukashangaa jambo hili ukaona kwamba hakuna salafi ambaye mwenye fikra zile, lakini ikawa pengine kwenye mtandao mtu anatuma message, haifai. Akasema kama anna mal'a alqulubi, kama ilivyo kujaza chuki, kuzijaza nyoyo za watu chuki, ala ulati alumuri, juu ya watawala, asema yuhdithu sharra wal fitnata, haya yanaleta, yanaanzisha uovu, kadhalika na fitna, wal fawda, na fujo. Wakadhalika mal'u alqulubi ala alulamai, kadhalika vile vile kuzijaza chuki za watu juu ya wanachuoni. Asema yuhdithu taklil, haya yanaanzisha, yanavumbua kuwadogosha min sha'ani alulama, lile jambo la wanachuoni. Yani ukaanza kutia maneno kuhusiana na mwanachuoni mmoja, kama wanavyofanya mahizbi kwamba Barahiani anasema Rabii nani yule, Rabii nani yule. Kwa hiyo kidogo kidogo mwisho watu wanamchukia Sheikh Rabii. Kwa hiyo kuyanyamazia ni shida, ni tatizo kubwa sana. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, maneno haya kwanza Sheikh Ibn Uthaymeen yanapatikana katika risala Huququr Ra'i war Ra'iyya, utayapata maneno haya. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, walaysa tariqul khalasi huwa thawratu bisilahi ala al-hukami. Asema walaysa tariqul al-khalasi, na sio njia ya kujinasua, huwa thawratu bisilahi, kufanya mapinduzi kwa kutumia silaha, ala al-hukami, juu ya watawala. Bali Sheikh Albani akasema fahiya min bid'i al-asri. Ukiona watu wanaingia msituni wanasema tunakwenda kujinoa, tunakwenda kujifua, lazima tupambane, Sheikh Albani anasema hizi ni bid'a za zama hizi, haya ni mambo ya uzushi. Wa mukhalafatu linnususi shar'iyya, na zinakwenda kinyume na dalili za kisheria. Asema allati minha, dalili ambazo ndani yake al-amru, zinaamrisha bitaghyiri mali al-anfusi, kubadilisha yale ambayo yaliyoko katika nafsi za watu, ya kwamba watu watakikana wabadilike nafsi zao, kama jinsi Allah anavyosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sote.